Kwa majina naitwa Gilbert Mashauri. Mimi kama kijana naweza nikasema uteuzi huu kwangu mimi ni kama vile surprise. Cha kwanza, tangia mimi nimfahamu Nandi Mwigulu Nchemba, nimeanza kumfahamu mwaka 2015. Mwaka 2015 nimemfahamu Mwigulu alipoteuliwa na Magufuli kuwa waziri. Kiukweli niliona utendaji kazi wake na ujasiri wake katika kujisimamia na kuhakikisha anatekeleza kila jambo ambalo lilikuwa linapaswa liende linafanyika kwa umakini mkubwa. Kiukweli kwangu mimi naweza nikasema mimi kama kijana uteuzi huu ni uteuzi mzuri sana. Mimi nimeupokea vizuri sana. Na sio tu mimi, nafikiri itakuwa ni Tanzania nzima, vijana wenzangu wanaoelewa nini maana ya kiongozi sahihi madhubuti watakuwa wameelewa uteuzi huu unamaanisha nini. Kwanza, Mwigulu ni mtu mwenye ushawishi, anaweza kuunganisha watu, ni mtu mtendaji mzuri, mchapakazi kama alivyosema. Alafu kitu kingine kilichonifurahisha zaidi, Mwigulu ni katika wale watendaji naweza kusema wametokea katika mazingira magumu sana. Mwigulu amepitia maisha magumu sana. Ameenda kushika nyadhifa, amefanya kazi za serikali kwa uadilifu mkubwa mpaka hapo alipofikia. Kwa hiyo naamini kabisa ekolojia ya Tanzania na ekolojia ya watu wa Tanzania anaifahamu vizuri, wananchi wa Tanzania wanahitaji nini, wanataka nini. Kwa hiyo naamini Mheshimiwa Rais ameenda kupata jembe na litamsaidia katika kuhakikisha ile azima ya 4R inatimia.
Jina langu naitwa Bwana Mohamed Saidi, mtaa wa Misheni. Kutoka na uchaguzi huu uliokuwa umeteuliwa, sikutegemea kwamba Mwigulu Nchemba anaweza akawa waziri mkuu. Wengi tulikuwa tuko katika mafanikio mengineo, lakini nilivyoweza kusikia leo kwamba Mwigulu Nchemba ndio atakuwa waziri mkuu, nimefurahi kwa sababu mengi ambayo ameyafanya serikalini na nimeyasikia, na pamoja kuyasikia kuhusu mambo ya benki alivyokuwa anafanya kazi na kazi na kwenda vizuri na nini mapato, nilifurahi sana. Kwa hiyo mimi nategemea Mwenyezi Mungu akimjalia aweze kututendea mengi zaidi ambayo tutakaokuwa tumeyahitaji kuweza kuendesha nchi kuwa na maendeleo na uchumi. La kujifunza ile inategemea kwamba kijana au mtu yeyote anaweza kutumbuliwa, alafu baadaye ni kuchukua uvumilivu. Ukiwa mvumilivu, hula mbivu, baadaye unaweza ukapata kizuri kama alichopata huyu bwana Mwigulu Nchemba, kuweza kuwa tena wamemchagua kuwa waziri mkuu. Vijana naomba wawe na moyo wa kuweza kuyaona haya yanayotokea na kuweza kuyanakili na kuweza kuwa na moyo mkamilifu wa kuweza kuvumilia kwa yale ambayo yanayotokea na kuweza kuyapokea na kuyafanyia kazi.
Kwa majina naitwa Elias Sweetbet Guliatongoka. Kipekee ninavyofahamu Mwigulu Nchemba kwa nafasi hiyo na kwa nyadhifa ambazo amekwisha zishika hawajakosea. Tutarajie tu ni mtu ambaye anatenda kazi kwa 100% kwa kile anachokiamini yeye, na ni mtu ambaye anajua ni kipi afanye na kwa wakati gani afanye. Kuwa waziri mkuu katoka kwenye kuwa waziri wa fedha kuwa waziri mkuu, hawajakosea waliomteua, na sisi tutegemee tu kwamba atafanya mambo makubwa, na ni mtu ambaye ni mkweli na haogopi jambo lolote kwa wakati wowote. Kwa hiyo tutarajie tu, nielezee tu wananchi hususani wa mkoa wa Geita na Watanzania kwa ujumla, tuna mtu sahihi, waziri mkuu ni sahihi, na tunatarajia mabadiliko mengi na kuona serikali yetu inapata kasi na kwenda kwa hatua zaidi ya hii iliyokuwepo. Kwa hiyo tutarajie mambo mazuri kutoka kwa Mwigulu Nchemba, kwa mimi ninavyomfahamu.
Majina yangu mimi naitwa Fred Fideli. Uteuzi wa waziri mkuu mimi binafsi nimeupokea kwa mikono miwili. Kwa sababu kwanza hata hotuba yake alivyoanza, ameanza kwamba yeye ni mtu ambaye ameyaishi maisha ambayo ni magumu, sio kuyasoma kwenye kitabu, lakini ameyaisha maisha ambayo kwamba Alikuwa anaishi na ndugu zake ambaye kitenge alichokuwa anavaa ndio ambacho alikuwa anajifunika. Kwa hiyo nikaona kabisa kwamba na alichokuja kusema nikaona na dhamira njema, kwa sababu mfano kama sisi kundi letu kama amewahi kuishi maisha au magumu, na sisi kundi letu ila bodaboda ni kundi ambalo kimsingi linahitaji watu kama Mwigulu Nchemba, kwa sababu ni mtu ambaye ameyaishi maisha magumu na anajua changamoto zote za maisha magumu, na amesema ameishi miaka kama 32, anayatambua vizuri haya maisha magumu. Kwa hiyo mimi uteuzi wake nimeupokea kwa mikono miwili tena vizuri, kwa sababu kwanza ni msomi mbobevu wa masomo wa masuala ya kiuchumi. Kwa hiyo nilichotaka tu niombe kwamba haya aliyoyaahidi na kuyasema natamani ayaishi ndani ya miaka 5 akiwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mimi hapa kwa majina naitwa Justin Simbila, ni mkazi wa Geita. Kwa kweli tulikuwa tunasikia tu kwamba katika fununu kwamba waziri mkuu atakuwa nani, kwa hiyo tukatega sikio. Sasa ni kwamba Mwigulu Nchemba kwa kweli nimefurahi, kateuliwa na Mungu. Naye utendaji wake tunaelewa tangu zamani sana yani. Tangu zamani tunauelewa. Ni simba mwenda pole yule. Kwa hiyo sasa wasichukulie watu papala papala wakafikiri simba ni kondoo aliyepigwa. Yule ni simba mwenda pole yule. Ninapomuelewa mimi ni simba mwenda pole yule. Kwa hiyo sasa uteuzi umekamilika. Mimi nafurahi sana kwa hilo.